Wakati mwingine tunakuja hapa ni kama tunapiga kelele. Na Bwana anasema tutubu, tufungue mioyo yetu na mawazo yetu, tufungue miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu, aingie ndani akafanye mambo mazuri. Kila siku tunalia magonjwa, kila siku tunalia taabu, kila siku tunalia, kila siku tunalalamika. Kumbe tumekataa kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, asafishe mioyo yetu, asafishe akili zetu, asafishe mawazo yetu. Roho wa Bwana anasema tubuni mkaokoke, tubuni mkapate msamaha, tubuni mkaokolewe kwa jina la Yesu.
Nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, moyo wangu upone. Nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, moyo wangu upone. Nataka ushirika na Roho, nataka ushirika na Roho, nataka ushirika na Roho, mioyo yetu ipone.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ee Bwana, tunataka kupona, tunataka kupona Bwana, tunataka kupona Jehova, tunataka kanisa lako lipone, tunataka mioyo yetu ipone, tunataka jamii zetu zipone, tunataka hata sadaka zetu zipone, tunataka kazi zetu zipone Bwana. Tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukatusafishe, tunaomba ukaturekebishe Bwana, tunaomba ukatuelekeze jinsi unavyotaka, maana tukijielekeza tunapotea, tukijielekeza tunaenda vibaya, tukijielekeza tunaenda kwa shimo, tukijielekeza Bwana hatupendezi. Tunaomba tukapendeze, tunaomba Bwana ukatupendeze, tunaomba ukaturekebishe kama kanisa Bwana. Hatutaishi kwa namna hii, hatutaishi kwa njia hii, hatutaishi kwa mambo kama haya, bali tukubali Bwana Roho Mtakatifu kae ndani yetu. Takapokaa ndani yetu Bwana hatutapotea, bali tutaishi tukikupendeza. Mpendwa, ongea na Mungu na mambo ya pengine hayaendi vizuri kwako, ongea na Mungu. Wewe ndiye unayejua, wewe ndiye unayejifahamu, unayejielewa. Ongea na Mungu. Amesema ukiongea na yeye ataachilia msamaha, ataachilia kibali, ataachilia ushindi, ataachilia baraka, ataachilia kazi, ataachilia mume, ataachilia mke, ataachilia watoto, ataachilia kila kitu, ataachilia pesa, ataachilia na gari, ataachilia hata na nyumba nzuri, ataachilia na viwanja. Bwana ni mwingi wa vitu. Tukikubali neno lake, tukikaribisha Roho Mtakatifu, atakaribisha maisha mazuri katika mioyo yetu. Bwana ni mwaminifu, atakutendea. Ninajua yeye ni mwingi wa rehema, yeye si kama mwanadamu, yeye hafanyi kazi kama wafanyavyo wanadamu. Yeye Mungu amejaa rehema. Ukimkubali, ukikubali Roho Mtakatifu atakuwa msaidizi wako wa kweli, na hata kudai chochote, hata kulipisha chochote, atakuwa msaidizi wa kweli. Kuanzia leo mkubali Roho Mtakatifu ataingia ndani yako mpendwa, na atafanya mambo mazuri, na jina la Bwana litabarikiwa, na hakika tutatoa ushuhuda juu ya mambo mazuri Bwana ametutendea. Kutoka leo, safisha moyo wako na njia zako. Safisha hekalu la Bwana. Safisha hekalu la Roho Mtakatifu, akaingie akakae ndani yako, na hautalia tena, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Sema amina ukimpigia Bwana makofi. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yeye Bwana ni mwaminifu mpendwa. Huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Safisha huo mwili, Roho Mtakatifu akakae ndani yako, na hautabaki kulia tena kwa jina la Yesu. Naomba uende kwa mfuko wako ushike sadaka yako. Nataka kuomba nikimaliza. Vyombo vya sadaka leta, na tutakuwa tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Sadaka yako na fungu la 10 shika kwa mkono.